Karibu kwenye channel ya MicmacSports360 Tech.
Tiza bado hajaondoka Luis Jose Miquissone.
Anakwenda kutambana kwa nimewapa hiyo, chukua.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello ndugu mwanamichezo mwenzangu, karibu kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa MicmacSports360 Tech. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya Juma ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2020. Niko hapa kukuletea kikosi cha klabu ya Simba kitachoingia leo dimbani mishale ya saa 10 kamili kukamilisha ratiba au kucheza mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara wa msimu wa mwaka 2020 2021, ikiwa tayari wameshatangazwa mabingwa wa kikombe hiki, ikiwa tumeingia uwanjani kukamilisha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo. Tofauti na Simba kwenye viwanja vingine kutapigwa michezo kadhaa pia mishale hiyo hiyo ya saa 10 kamili, ila niko hapa mbele yako kukusogezea kikosi cha klabu ya Simba kitachoingia dimbani leo kukipiga na klabu ya Namungo pale kwenye uwanja wa Mkapa Stadium. Namba 1 golini tunamwona golikipa Beno Kakolanya. Namba 2 mchezaji kinda kabisa David Kameta. Namba 3 anasimama Gadiel Michael. Namba 4 tunamuona Joash Onyango. Namba 5 akiwa mtu mzima Kennedy Juma. Namba 6 tunamuona Tadeo Lwanga. Namba 7 tunamuona Luis Jose Miquissone. Namba 8 tunamuona Larry Bwalya. Namba 9 anasimama mtu mzima Mugalu. Namba 10 tunamuona mkongwe kabisa ambaye anaongoza kwa magoli mpaka sasa, top scorer klabu ya Simba na ligi kuu kwa sasa, usi mwingine ni John Raphael Bocco captain. Namba 11 anasimama kijana usi mwingine ni Dilunga. Kwa upande wa nje walioanzia substitution, namba 1 tunamuona kipa na namba 1 wa Simba husi mwingine Aishi Manula. Salum Kapombe tunamuona Mohamed Hussein, tunamuona Ame pia Meddie Kagere, Nyoni Mzamiru na kiungo mshambuliaji wa Simba husi mwingine ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho kitaanza leo kwenye mchezo wake wa mwisho kabisa dhidi ya Namungo pale mishale ya saa 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo klabu ya Simba ndio itakabidhiwa kombe lake ikiwa imechukua kwa mara ya 4 mfululizo, na leo kukabidhiwa kikombe hicho kwenye mchezo wake wa mwisho kabisa kukamilisha raundi ya mwisho ya ligi ya VPL 2020 2021. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa MicmacSports360 Tech, na kusii utakapoangalia video zetu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote. Alamsiki.